Kama ilivyo ada, mtazamaji wa Big Talent TZ, mimi na wewe tunakutana katika videos zinazotoka hapa kuendelea kujuzana masuala ya teknolojia, masuala ya website, applications, YouTube pamoja na kufahamu mambo mengi yanayohusu simu zetu. Nipo hapa kukuelekeza jinsi ya kuupdate Android version katika simu yako. Huenda Android ya simu ambayo unaitumia imekaa muda mrefu pasipo na kuupdateiwa. Sasa nataka nikupitishe hatua za kuupdate. Kuupdate Android katika simu kunasaidia, huenda kuna applications ambazo zinapatikana Play Store zinaweza zikawa haziingii tena katika hiyo Android kwa sababu zenyewe zipo updated, lakini simu yako Android yake haiko updated. So unatakiwa vyote viwe sambamba ili ziweze kuingia hizo application, na mambo mengi ambayo yanaweza yakasababisha simu yako ikashindwa kuperform kama hauja update Android version ya simu yako. Cha kwanza unachotakiwa kukifanya ili kuupdate Android version, nenda sehemu ya setting ya simu yako. Ikishaingia setting, shuka chini, nenda sehemu ya system. Ikishaingia hapo utaona setting mbalimbali, nenda sehemu ambayo imeandikwa system update, bonyeza. Automatically utaona hiyo powered Android ambayo ipo katika hiyo simu. Kama unavyoweza kuona, ambayo ipo katika simu yangu ni hiyo. Kwa hiyo ukitaka ku-update sasa, inakwambia unaweza uka-update local update. Hii local update na update file ya simu na kuweka sawa na kuondoa baadhi ya matatizo ambayo yanaweza yakaathiri hiyo internal storage ya simu yangu. Ku-update online ndipo sasa unaweza uka-update hiyo Android ikatoka katika Android iliyokuwa imeshapitwa na wakati ikaja Android mpya, ile ile Android ambayo ipo katika simu yako, lakini inakuwa updated. Na sio kwamba utakapo update sasa hivi kama Android yako ilikuwa ni 9 basi itakuja kuwa 10 au itakuja kuwa 11. Hapana, ila itakuwa ni mpya tofauti na ile ambayo ilikuwa inatumika pindi ambapo simu ilikuwa imekuja. Kwa hiyo ukiingia hapo online update utaambiwa hapa, kama hapa sijawasha data kwa sababu ni online inabidi niwashe data yangu. Nikishawasha data nikiingia tena itaniambia katika ku update hii Android katika simu yako baadhi ya mifumo itakuwa haiko perfect. Je, unataka kubadilisha kutumia Wi-Fi ili mifumo yako ibaki pale pale, au kama unataka kutumia data ya simu yako ili uje uiseti hiyo mifumo baadaye? Kwa hiyo utachagua hapa. Kama unataka Wi-Fi utakuja kwenye Wi-Fi, kama hautaki Wi-Fi uta continue hapa ili kuendelea ku update hiyo Android version yako. Kwa hiyo itaanza ku update Android version na itakapomaliza basi automatically itakuja katika new version ya hiyo Android yako tofauti na ile iliyokuwa unaitumia kipindi hiko cha nyuma. Kwa hiyo unaweza ukaanza sasa kuingiza files ambazo zilikuwa zinagoma katika upande wa Play Store na system zingine ambazo zilikuwa hazitaki kukubali kwa sababu ya Android yako imepitwa na wakati. Yes, nadhani nitakuwa nimekupitisha kufahamu njia hiyo hapo mtazamaji, jinsi gani unaweza uka update Android version yako na ukaendelea kutumia ikiwa iko katika hali mpya. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza zaidi. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya katika channel hii ili usipitwe na kila video, kila content ambayo inahusu masuala ya simu. Tukutane hapo baadaye, endelea kuenjoy.